Alaikum. Salamu alaikum ndugu waandishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyotangulia kusema meneja hapa, ni ghafla, lakini hatutakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, so we prefer to go straight to the point. Kilichofanya tuwaite hapa ni tamasha letu la Tukaijaze Nangwanda ambalo linaenda kufanyika Mtwara. Kwangu mimi is a history kuhakikisha tamasha limefanyika kwa kiwango ambavyo navihitaji. Before tujaenda in detail, ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kuacha kazi zenu na kujitokeza, lakini pia Smagin, our partner, shout out to Smagin, hichi ndio kinywa chetu rasmi kabisa. Baadaye muda ukitosha tutazungumza more in detail about Smagin, lakini ndio kinywa chetu official ambacho kimechaguliwa kuelekea usiku wa Tukaijaze Nangwanda pale Mtwara. Kwangu mimi I'm proud. Najua tunaenda kuandika historia nyingine na mwaka kidogo umekuwa na vitu vingi sana, especially we made an album, muziki wa Samia. Tutenga muda mwingi sana kuzungumza na watu na kuambia kutokana na mazuri ambayo Daktari Samia anayafanya. So kukuwa na ma concert mengi ambayo nazungumza binafsi kama mimi. So nategemea kufunga mwaka kwa namna nyingine, na nimechagua Mtwara sababu ni nyumbani. And siku zote ndo wanasemaga charity begins home, right? Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla kote ni nyumbani, lakini kuna nyumbani ulipozaliwa. Kwa hiyo nimechagua kulifanya hili tamasha Mtwara, na mimi nitakuwa more comfortable na nitafanya vile ambavyo natamani kuiona ikitokea. So ni usiku wa kihistoria. I'm super excited. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimefanya tuite press ya ghafla ni tarehe ambayo tumetangaza mwanzo. Kutokana na vision na malengo ya tamasha lenyewe, watu ambao wanatufanyia sound stage, kwa sababu tujaribu kidogo kufanya kiukubwa, wengine wametokea Kenya kuja kutufanyia tu screen. Kukamilisha stage ambayo tunaweza kuifunga pale kwa tarehe 31 haitawezekana. Kwa hiyo wametuambia tarehe 31 ndio siku ambayo itakuwa wamemaliza kila kitu, jukwaa zima pale Nangwanda. Sidhani kama ishawahi kufungwa stage hivyo. Then tarehe 31 sisi tutakabidhiwa stage kufanya sound check na vitu vingine. Kwa hiyo tunatangaza rasmi kwamba tamasha litafanyika tarehe 1. Ni siku moja tu baada ya tarehe 31, baada ya mkesha mwaka mpya, then asubuhi na January 1st 2025, we go live. Tamasha itaanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, ikiwezekana asubuhi kabisa. Kwa super excited, kwa nikiongea na marafiki zangu wengi wengi mno kuja kunisupport, kuniunga mkono, ikiwa kama kusherehekea mafanikio yetu. It's been 8 years in a row kwenye game. So kutakuwa na wasanii tofauti tofauti, kutakuwa na waigizaji, kutakuwa na influencers, kutakuwa na wacheza mpira, marafiki zangu wote waigizaji. So it's gonna be festival, itakuwa ni siku ya burudani. Kwa hiyo the more days goes, tuta announce baadhi ya watu ambao wataona kwamba kuna umuhimu wa ku announce, lakini pia naamini wengi watakuja by surprise, kwa sababu siku zote nimekuwa nikijitahidi kushirikiana na watu tofauti tofauti kwenye music career yangu. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala langu watu kuja kunisupport wa ndani na wa nje inakuwa kidogo ni rahisi. Kwa hiyo watu wote, wakazi wote wa Mtwara nyumbani na Watanzania wote, siku ya tarehe 1 January, basi macho yetu na masikio yetu tuelekeze Nangwanda Sijaona, ili kushuhudia burudani inaenda kushushwa pale. So baada ya kusema hayo, nirudi tena kuwashukuru Smart Gin, lakini pia timu yangu mzima, kamati ya maandalizi, kila kitu kinaenda vizuri. Kamati ya maandalizi kila kitu kinaenda sawa kama tulivyopanga. Lakini pia wataalamu ambao wanakuja kutufanyia stage na sound wametuahidi kutuonyesha kitu kikubwa sana ambacho pengine hatujakiona kwa macho yetu. Kwa hiyo we are super excited kwa kweli, na mwisho kabisa ni washukuru tu sponsors wetu, official sponsors, media zote nyinyi ndio sponsors wetu wa kwanza wakubwa. Lakini kuna media partner ambao official kabisa tumepartner nao, ambao tungependa kuona media nyingi tofauti tofauti zikijitokeza tu partner na kufanya hichi kitu tufanye kwa ukubwa, ili ikiwezekana dunia nzima ijue kwamba kuna tukio. Sorry kidogo mfuko brother, sorry kidogo, doka chill kidogo.
Yeah, so take it slowly. Hiyo ni security oh?
Fanya kazi.
So yeah, lakini bado anapiga kelele. Angesubiri kwanza. Thank you so much, appreciate it. So yeah, tumepartner na Clouds Media. Shout out to Clouds Media, Clouds FM, Clouds TV. Lakini pia tunaendelea kufanya communications kwa siku ambazo zimebaki, kuendelea kupata na medias nyingine nyingine ambazo pia nazo ni powerful na watu wanazifuatilia, zikiwemo hizi hapa ambazo ziko mbele hapa. So hilo ndo kubwa, change of date tufanya kuwaita mtusaidie kufikisha kwa Watanzania wote ambao wanatufuatilia na wanafuatilia tamasha kwamba kuna mabadiliko ya tarehe, sio tarehe 31, itakuwa ni tarehe 1. Lakini pia kuwakumbusha kwamba there's something going to happen na we're really super excited about that. Nadhani kufikia hapo nisingependa kutumia muda mwingi, licha ya kuwashukuru zaidi, tuendelee kushirikiana kuzifikisha habari zetu kwa wananchi ili tufanye kitu kwa pamoja. Kwangu mimi naichukulia kama ni naichukulia kama Southern Festival ya mikoa yote ya kusini. I'm sure 100% tarehe 1 wote tunakutana pale Nangwanda Sijaona. Thank you so much kwa kunisikiliza. Any question please?
Chochote. Hongera sana.